Lakini na kule mbali kule, mbona mnapeleka sehemu moja tu? Hapa ndo hapo sana.
Kwamba tujaribu kule.
Sema hapo katikati simtazama hapo. Hapo. Hapo simtazama hapo. Ile kule sio samaki. Pale anacheza pale.
Wapi?
Sasa hawa wanatoka wapi? Kule ndani ndani sana. Mnatumia nini chambo?
Yawa.
Tuone chambo. Tu wamekaribia kuisha hao.
Basi mimi sasa hivi naondoka.
Nianza saa ngapi?
Nitamaliza. Si muda mrefu sana. Kambale yule anavuta kwa
Au nani? Sasa wewe unajuaje kama ameisha?
Na
Huyo chambo kama tayari kashaliwa.
hapo unasikia hapo unadonda donda. Hiyo makusudi bwana.
Msipeleke wote sehemu moja, mwingine apeleke sehemu nyingine.
Kirusha sehemu moja.
Mi hapa, mi hapa, wewe kule.
Mbona naona hadi huku wana nani sana, huku anacheza.
Pale jana samaki pale.
Nime pale kabisa wakati naingia pale pembeni pale.
Wakubwa.
Nimeona kakimbilia huku. Sema na wengine wanacheza humu. Humu ndio kuna samaki humu. Umeona kama na pale ndo anacheza samaki.
Hawataki lakini.
Afu wenyewe wananusa sio? I say. So poa.
Hao samaki na mapepe.
Ah, huyu tu mkubwa.
Nani kashika kabisa? Vuta huyo, huyo hapo kanasa huyo. Amenasa huyo.
Ah, mkubwa kweli.
Huyo mkubwa kweli.
Alipo mfuko.
Mnyanyue.
Pepe huo.
Mshika vizuri. Mti.
Tuone.
Ingiza ndani ya mfuko.
Afu huyo funga kabisa huyo.
Nivute bana na.
Au si. Au muue asije akarukia tena kwenye maji.
Sasa tunafunga mfuko.
Ingiza ndani ya mfuko.
Funga, funga hapo asije akaruka.
Sawa.
Peleka tena kule, peleka tena. Aisee. Kambale hapa ndo hamna? Kambale hamna.
Kambale wako, kambale wako.
Hamjakamata hata mmoja lakini.
Kila siku mnang'ang'ana.
Kweli? Ndio jana nasikiaga watu wanaongea huko nyuma. Hii siku ya ngapi mnakuja kuvua?
Jana tujaja. Jana na juzi. Nimebakia.
Muendelee kuenjoy. Basi itakuwa hapo wengi sana sasa kama ndio hivyo. Hapa si maji huwa yanakauka hapa. Maji yakikauka ndo kule ndani kule maji bado yanabakia, si ndio? Kwa hiyo mnaenda kule.
Ah, yaani wewe kule.
Au mnaachana na. Nyinyi mnakaa wapi?
Tunakaa hapo ndo.
Nyumba hiyo mbele huko. Ah, kumbe jirani tu. Upande wa kule mna sehemu ya kuvulia.
Wapi?
Hapa ndo wengi sana.
Hapa ndo.
Shida yake ndio hiyo.
Sasa wote mnapeleka sehemu moja hapo akina nani mmoja si mwingine anavuta hapo. Si umeona wale wanaelekea kule kule. Umeona? Wanacheza cheza. Akiwa mkubwa sana si anakimbia na hiyo ndoana.
Ndio kama wewe.
Anakuvuta hadi kwenye maji kule.
Ah, kambale bwana tabia hiyo.
Sema hawa wadogo hawezi kukuzidi nguvu. Kuzidi nguvu hawezi kabisa.
Bado shazongana. Shazongana. Vingi shazongana. Sijui.
Tuone nani haijaisha chambo. Bado yupo. Mnapitia hapa hivi? Ise. Ungekuwa na uwezo wa kwenda. Mbona wengine anaruka hadi pembeni huko? Umeona? Usiweke pamoja. Anataka kuruka? Ah, we. Ukashakamata tayari. Jaribu kurusha pembeni. Ungerusha sehemu moja hivyo ndio uongo.
Haiwezi kusha sehemu samaki mbichi huyo. Ni samaki huyo, angalia. Samaki.
Ndio anayevuta.
Kama walovuta.
Ah, kumbe akivuta ndo nahisi huku hivi.
Unaona?
Ah, huyo kweli anavuta. Kamba inacheza. Mwache anase kabisa. Huyo hapo. Ah, huyu mdogo huyu sio mkubwa.
Kidogo hichi.
Ah, kaka dogo aka. Weka kwenye mfuko. Mbona utafikisha 10 sasa? Wapo wangapi?
Hapo.
10 anafika?
Kumbe anafika naona.
Aya.
Fika.
Aise, ningekuwa na hela mimi ningenunua. Kwako anavuta?
Mimi
Ah, yule kule.
kwanza navuta.
Kote anavuta?
Mimi kwanza.
Kwako anavuta wewe. Umeona kamba inatikisika hiyo?
Navuta.
Huyo anavuta huyo. Kanasa. Eh, kakimbia.
Nakubadilisha kule.
Eh, bwana remix bwana. Huyo anavuta tena.
Hapo bado.
Au nani chambo imeisha nini?
Kama kitu.
Chambo unaweka mara moja unakamata wawili.
Ushazongana.
Wewe umeweka wapi na wewe na umerusha kule kule?
Eh.
Ah. Sasa kinasa simu moja atavuta ya mwenzake.
Naishia.
I see. Anavuta? Au huyo ananasa sasa hivi.
Wabishi hawa kama za changu.
Mbona kwa mdogo wako nani hawajinasi?
Huyu mshupa wake alivyoweka.
Weka sehemu nzuri. Weka sehemu nzuri na wewe anasa. Ndoano zipo ngapi? 2 au 3?
Kwa huyu yupo moja.
Kwako?
Meza mbili, yeye yake ipo moja.
Weka sehemu nzuri sasa.
Eh.
Mwanangu ndo hivyo, yani mazingira tu kama hivyo. Mboga sio changamoto tena. Unataka kuwekea wapi? Juu? Juu hapo si ndo anavuta kabisa na kukimbiza. Mwanetu si tunakimbiza kimbiza hapa.
Nini anadondoka? Umeona huyu anaitikisa hapo? Samaki si samaki huyo?
Subiri nikuonyeshe kama kalishia.
Huyo atakuwa samaki huyo.
Samaki mpaka lishia lakini soma.
Kama ndio hivyo sasa basi hapa kuna samaki wengi huyo, umeona? Kama ndio hivyo sasa hapa samaki basi wapo wengi sana.
Ukianzia kule mwanzo mkubwa kutoka hapo mpaka kule unapata wengi.
Si utamaliza wote.
Ah, malizi.
Usivute.
Usivute hivyo itakurukia mwenyewe mguuni. Mdogo wangu jaribu kurusha sehemu nyingine kama hapa hamna. Usirushe sehemu moja.
Au kokote tumejaribu.
Kote huku. Huku kote mmejaribu? Hamna.
Huyo hapo.
Huyo anacheza huyo. Huyo. Hajanasa kweli?
Bado.
Bado.
Sasa anakula.
Anavuta. Akianza kuvuta tu kanasa.
Huyo.
Huyo.
Ish. Ish.
Umemwaishia si.
Pole.
Ah, mimi hajanigonga, achana naye.
Ah, na anakula chambo huyo.
Mwekee tena. Yuko chapu.
Cheki.
Wale wanakuja huko, si ndio?
Kambale ndio.
Au makambale ndo anaogopa kula.
Alali madea haya.
Tu. Sababu kama sababu kama vipi? Angalia kwenye linguo hapo, si ndo inanasa hapo? Kwenye nguo hapo ndo inanasa hapo. Rusha kule kule kwenye engo kule mlikokuwa mnarusha mara ya kwanza kule.
Engo mbovu.
Sasa si ukirusha na viji utulie, usivute tena.
Hapa alishii.
Wewe unavuta, wewe anakula?
Alishia huyo.
Mkubwa.
Au wa kawaida tu?
Kawaida.
Ah, mbona tushavuna mmoja hapa mwanetu, tushavuna mmoja. Eti mdogo wangu, si tumevuna samaki hapa? Tumevuna samaki sio wawili watatu hapo sasa hivi kwenye nani, kwenye mfuko hapo wengi sana. Unasubiri uone hata mmoja sasa hivi? Wakati tumevuna wengi sana. Tumevuna wengi sana mwanetu. Eti kambale muda wake unakuwa vizuri sana usiku.
Ah, sana usiku.
Sasa usiku nyinyi huko muogope.
Tunakunywa na tochi.
Huo si mvuvi, yaani ukisikia mvuvi mara. Ndio huyo hapo. Jamaa mvuvi.
Mwache kwanza avute. Wewe mbona unavuta?
Upo kwenye majani.
Oho.
Jamaa anapata, yaani anapata samaki, yaani jamaa.
Kumbe unakujaga hadi usiku.
Hapo ndo alifundisha mimi hapa uvuvi jamaa kwa. Jamaa kwa master. Ah, jamaa mvuvi kweli.
Sasa so poa.
Ni siku kubwa.
Walimix.
Hebu nione kwenye mfuko labda naweza nikashawishika.
Anabisha wadogo zangu eti amini. Hebu leta nani mfuko tumuonyeshe angalie. Samaki wapo wengi mwanetu. Ngoja uone. Anavuta. Umeona?
Eh.
Sio mmoja, ni wengi tu, sio mmoja, ni wengi tu.
Ila kambale bado.
Ah, kambale hawanasi.
Kambale muda wake usiku sana sana. Ni wapi hapo?
Eh?
Hapo ni wapi?
Mtaani kwangu hapa babu.
Ha. Kumbe hapo ulipohamia hapo.
Hapa mtaani kwangu. Amevuta.
Da.
Ameenda.
Kubwa alafu da.
Kaenda.
Kama kambale eh.
Hapa ni nyuma mtaani kwangu mwanangu, hapa kuna haya madude haya. Si unayapata haya majani haya mwanangu?
Napajua hapo.
Yapo mengi sana haya madude haya. Umeona?
Zile mvua za mwaka jana, mvua za mwaka jana walivuna ndobe au maeneo hayo.
Kweli?
Maana mwaka jana si walitoka kwenye bwawa fulani hivi, jamaa alikuwa anawafuga. Kwa maji yalipojaa akaondoka wote.
Ah, sasa hapa mwanangu madogo anaokota kinoma yani.
Da, kweli.
Umeona? Sehemu ni kubwa ujue, mpaka huko ndani ndani huko huwezi ukaenda sasa.
Kweli.
Kwa poa mwanangu. Kwa hiyo mvua ikinyesha hii mwanangu mchawi unaunga tu.
Mchawi unga tu.
Vitu vingine utavipata hapa hapa.
Ndio hivyo mwanangu, mimi ndo kwanza naona madogo hapo huko nyuma huko. Nikaja hapa nishangae kidogo. Wasimuona wanakimbia huko hivi. Samaki hapa. Hivi maji yakija sana anaweza kavuka akaenda hadi kule.
Cheki bwana.
Huyo mbona anarusha sehemu narusha wewe?
Auja huyu.
Hataki wewe unase.
Huyo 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 huyo.
Wako kwake.
Wangu.
Ushamchukua samaki wa mwenzio. Umenasa. Ndo watu zimenasa. Msirushe pamoja.
Basi mimi nina hatari sana kwenye kuvua madude hayo.
Eh.
Ah, na balaa langu.
Ah, au sio?
Yaani ikifika stage mpaka ndoano moja, mshipi mmoja naeka ndoano mbili.
Eh, hata hapa wameweka mmoja kaweka moja, mwingine kaweka nani mbili.
Mimi ndio nimezaliwa kwenye maisha hayo mwanangu.
Sema sehemu mazingira kama haya.
Mm.
Ah, basi ulikuwa una enjoy sasa mwanangu. Sema mazingira kama si samaki kama wote.
Sasa hapo dawa mnapitisha neti hapo mnazoa.
Neti mnayo eti madogo? Ah, tatizo hawana neti, angekuwa na neti angekamata wengi.
Kuna neti mjamaa nayo
Ila warudi usiku, usiku ndobe atakamata hapo. Kuna sehemu moja Kibugumo mimi nilivuaga ndobe ndoo moja.
Ndobe ndo wakoje tu.
Kambale.
Kambale.
Mm.
Ah. Ndoo nzima sasa uliuza au mwanetu?
Ah, niliwabanika nikaacha kwenye friji kipindi hiko nipo form 4 hiyo.
Ah ah.
Nikasema hapa mboga hapa hali ikiwa ngumu natoa tu kwenye friji.
Kwa hapo mwezi hapo.
Ah,
Mwezi mzima. Ah, isee mwanangu, madogo naona ana enjoy hapa mwanetu. Huyo hapo kanasa.
magumu.
eh, dogo huyo.
Mdogo. Da, mdogo mwanetu, si unamwona?
Eh, wa kawaida lakini analika we.
Analika ndio kwa akiwa mdogo hakuna kutupwa. Kajinasa mwenyewe.
Sababu wakienda kule baharini wanakufa tu.
Eh,
Tena na sasa hivi wametengenezwa daraja pale ndo kabisa wakipitiza baharini hawatoboa hata dakika 2.
ndo hivyo sasa mwanetu. Wajanja rusha na wewe.
Mchezo ushindi huyu.
Kuna sehemu Kibugumo hiyo siku ngoja ngoja niwashike akili twende. Kuna kimfereji tu, kimfereji cha kijinga utegemea hata kama kina samaki.
Kibugumu eh?
Sikio natoka zangu saiti
Mm.
nikaona ndobe, nikaona hao pelege pelege, nikaambia wanangu, oya, hapa kuna samaki hapa, wakanibishia. Sasa akili zetu kwa zote zinafanana. Tukashikana akili, jioni turudi.
Kwenye kuvua kanasa.
Kwenye kurudi tukarudi na neti tu,
Ah, mimi naondoka.
Ume, umenasa na
Tena nyumbani.
tukawazoa au pelege,
nguo. Eh.
tuliwazoa kama kisado kimoja. Kesho yake ndo tukaja na ndoano nini, yani kila sana ilitengeneza.
Ah. Ah, da.
Ondoka.
Aisee, sio poa mwanangu.
Basi ndani hata kuondokea da.
Ndio kwa kweli.
Hata kuondokea mimi.
Kwa hapo maji hajafika kwako.
Ah, hapana. Huku ni nyuma kidogo, si unaona mazingira yake?
Eh, mazingira yake kidogo kama sio daa.
Ah, babu. Mtu hawezi kuamini lakini.
Eh, mtu kumwambia Dar es Salaam anaweza akakataa. Tena Kigamboni.
Lakini ndo mazingira yenyewe haya.
Tena Kigamboni yenyewe ni karibu na mjini.
Kabisa. Anavuta. Ah, sasa hivi si ndo mna nani hivyo? Sasa hivi si ndo wanakimbia kabisa. Ah, ndo mnapitia huko, mnapitia hapo. Kuna njia kumbe huko. Eh, kumbe jirani tu sasa. Ah, ongereni wadogo zangu. Umeona hao madogo mwanetu ndo anaamsha.
Da kweli.
Wewe mbona mmeacha chambo sasa?
Ndo kawaida ya kuvua, ukishapata chambo, chambo hakina maana yani.
Wameshawatelekeza tena eti mwanetu.
Wanajifia tu, bora hata wamwagie kwenye maji waliwe na samaki.
Eh, mwanangu wamewaacha kabisa hawa hapa yani.
Eh.
Aisee. Mimi ndo nashtuka mwanangu, madogo eti wanapiga samaki huku nyuma.
Sasa hapo usiku hapo.
Eh, hapo ananiambia hadi usiku eti wao wanakujaga.
Hapo usiku alafu unaona humo kwenye hayo madude dude hayo.
Eh.
Hayo unaenda unakagua, hamna maji mengi.
Ah.
Kama maji ni ya kawaida,
Eh.
unafeka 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 saizi fulani hivi. Alafu usiku ndo unakuja kuvua ndobe sasa.
Eh, hata hivyo hapo kwa sababu mimi nikiangalia hapa naona wanatikisa tikisa humu kwenye manyasi, si kwenye manini.
Eh, ndobe sana kaa chini ya tope, anapenda kujificha kwenye tope ndobe.
Da. Ndio hivyo mwanangu, madogo ashapiga chao wamesepa. Wamevua wengi unajua wapo zaidi ya 20 mle ndani.
Du,
Wapo zaidi ya 20, ni wengi japokuwa sio wakubwa sana.
mboga usiku tayari mama kasaidiwa.
Eh, imeisha hiyo. Na walitaka waniuzie mwanangu.
Eh, madogo si unajua tena wakipata vihela vya sikukuu hapo ndo kununua askrimu.
Imeisha hiyo.
Ila unaona humo ndani humo kwenye madude humo.
Eh.
Humo kutakuwa kuna samaki sana yani.
Eh, hata hivyo ameniambia wenyewe wanakujaga hadi usiku si na tochi.
Yaani humo unakuja mchana unapokagua maji yake.
Mm.
Ukishakagua maji ukiona maji ni ya kawaida, unatengeneza njia humo hata urefu wa mita 5 mbele.
Mm.
Usiku unakuja na kisu chako hapo na chambo vyako vizuri na ndoano zako hata 10.
Unatega.
Sababu ndobe huku natega huku navua, natega huku navua
Sasa kwa namna hiyo si utawavuna wengi sana.
sana.
Ah. Madogo leo hawana bahati, hawajakamata hata mmoja.
Wamenitia hasira madogo. Ngoja nitaenda kuliangalia ile bwawa la Kibuguma pale.
Wamekutia hasira tena.
Wamenitia hasira kweli na napenda kuvua yani mimi nikiona mtu anavua yani akili yangu inachanganyikiwa kabisa.
Ah.
Na
Madogo wameokota okota.
wana enjoy.
Ah. Sijajua sasa wameanza muda gani.
Wanaweza kuta wameanza muda.
Wamekamata kamata.
Ni vile tu waoga hivyo. Lakini wangeamua kuingia humo ndani humo kama maji sio mengi.
Sio mengi sana. Si unaona wamepita hapa hapa wakati wa kwenda.
Huko mbele huko ndo kuna watu wazima ndobe huko.
Eh.
Sababu humu watu sana pita pita humu ndobe apende kukaa sehemu ambayo ni makelele kelele.
Eh, na kama hapo wenyewe ambapo walikuwa wanavua ndio hapo hapo wenyewe wanapita.
Humu vinakuja vile vidogo vidogo vile nini kuotea jua. Ndobe yake giza, tope.
Ndio hivyo ndio hivyo walikuwa wanavikamata sasa.
Eh.
Da, upo ofisini sasa hivi?
Eh,
Ndio kwanza naingia mtaani kwangu nakutana na haya mazingira. Sasa mwanetu,
kwa mimi nipo nazugazuga.
mbona makelele sana barabarani sana nini?
Eh, yani ofisi ilipo ngoja uone. Yani ofisi ilipo sio kama kule.
Eh.
Unaona?
Ah, I say, mbona upo tauni sana mwanangu?
Yaani ukitoka tu nje ya geti barabara hivi.
Eh, eh, maswala msosi hapo hapo.
Eh, uhangaiki.
Eh, unatunzaje hela hapo mwanangu?
Awa- Awe mimi mgumu wewe.
Ah, yani ukitoka tu ukiwa na tamaa hapo na hela imeisha hiyo.
Sasa sasa Si bora hapo sasa mambo ya kulumbua sasa ndo yamejaa yani.
Ehe.
Mambo ya kulumbua napokuambia kulumbua unaona kwenye zile gari pale.
Eh, zile mbele pale.
Pale ndo malumbuzi kila aina yapo hapo.
Ah, na vile vitu vyako vile sasa.
Nakwambia mishikaki ipo, sio pweza, sio kachori, sio nini. Yani lazima nikifunga tu kazi lazima nikatie saini.
Washakujua mteja wao.
Washanizoea kweli.
Ah, hapo hapo basi sasa hiyo. Siku nyingi sema unaweza kuwakopa au kama amekuzoea
Sema uzuri mimi usiku sisilagi kwa bajeti yangu ni natumiaga buku tu kulumbua lumbua.
inakuwa imeisha hiyo.
E, ni kila buku langu imeisha hiyo imetoka hiyo nalumbua lumbua tu mara juisi ya mua mara vilivyo visambusa vimshikaki.
Maisha yanaenda.
Mm.
Eh, ndo hivyo mwanetu. Inakuwa haipingwi hiyo.
Ah.
Mwanangu we, sasa unasikia janja? Unasikia?
Eh.
Mi natoka mwanangu nikachaji simu yangu sasa hivi.
Ah, haina shida.
Ah, poa janja. Ofisi hivi ofisi yenu huwa mnafunga saa ngapi sasa?
Ah, hiyo hata itabiriki. Yaani inategemea na kazi ninamaliza saa ngapi.
Ah, kazi zilizopo manake.
Eh, ila kwa wenyewe walivyoandika ni saa 11, lakini sasa kutokana na status ya kazi jinsi ilivyo,
Mm.
uongo, yani kazi ya namna saa 2 saa 1 ndo tunamaliza, muda mwingine hadi saa 4.
Sasa ndo saa 11 saa hapo ni kumpima mtu sasa hapo. Ah, ukiwa mtoro.
Yani hiyo ukiwa nini ndo unaambiwa ukisoma nani yao kutoka saa 11 unaona kazi si ndo hii.
Eh, mapema tu.
Ukishaingia kwenye mfumo sasa kuna siku hadi saa saba kuna siku mpaka saa 7 za usiku tupo mtaani tunahangaika.
Unakutana kazi kibao. Shughuli mnayo sasa mwanangu.
Eh,
Shughuli shughuli kweli. Na hivi siku kadhaa zile hujaingia.
nakwambia
Mm. Zitakuwa kazi zimejilimbika sasa hapo.
uzuri kazi usipoingia kazi hazijikusanywi, anakuwepo mtu wa kureplace.
Ah, kwa kuna mtu mwingine anakuwa anapiga hizo kazi.
Mm.
Siku yako sasa hiyo.
Sema wanachokifanya wao tu wanakukata mwisho wa mwezi kwenye mshahara.
Mm. Ah, kwa kuna pasenti kumbe zinamlipa mtu ambaye amereplace.
Eh,
Eh, sasa inahitaji uvumilivu kwa kweli.
sana.
Ah. Ukiwa mvivu mvivu, ukiwa mvivu mvivu inakula kwako hiyo.
Yaani hapa ni unajishikiza tu hapa, unajishikiza, unajitafuta, unajitafuta, ukijipata unafanya business zako.
Eh, ndo hivyo ukiwa na sehemu nyingine unaingiza vimia mia, ah, mbona unapoa tu vizuri.
Mm. Juu ukaanzisha biashara vidogo vidogo ukawa unahakika hata kwa siku unaingiza 30,000.
Eh, mwanangu, inakuwa hapo gudi sana hiyo.
Yani ni bonge, yani unafika mbali yani.
Yaani tena hivyo mwanangu, ukiwa na mtaji hivi ni unaviweka vingi, viwe vingi tu.
Mm.
Kikianguka hiki hiki kipo kinaendelea hivyo.
Mm.
Maisha ndo yanaenda.
Huko kila 10,000, kila 10,000, kila 10,000, ukiwa navyo vitano tu
Eh, asa ukishafikia level hiyo blaza, ushajipata mwanangu.
kwa mwezi una eh,
Level hiyo naweza kutundika miguu juu na hela inaingia.
eh,
Lakini kwa sasa hivi ngoja tuendelee kuhangaika hangaika kwanza.
sasa hivi kuhangaika muhimu, unahangaika ndo unawekeza.
Unajua tulienda kupiga kazi kule mwanangu.
Ah, kule kwa meneja
Eh.
gari tatu zile.
Ah, Tulipiga nne, ziliongezwa tena.
Iliongezwa tena zikazitoshi du.
Tukapiga nne, tulivyopiga nne tuliacha moja pale.
Eh,
Baada ya kuacha hiyo moja, tukaamua siku jikataa. Mtu mfupi nadhani jana ndo alienda kunani
malizia.
kumalizia, maana mimi sikuenda.
Mtu mfupi si hana wewe, yani ndo yeye, yani lazima apambane kule.
Nilivyomcheki sema hapa namsikili, nimemwambia kama weekend kuna mchongo mwingine asubuhi nipangilie.
Michongo anapataga pataga yule.
Eh, akiwa nayo tu niende mimi nikakamue.
Eh,
So hivyo ukipata hela ya kula maisha yanaenda,
ni kweli.
sio kukaa tu kinyonge.
Kuliko kukaa kukaa tu kukaa tu ah.
Kukaa tu uongo,
Eh.
si ndo taratibu hivyo, kijua ndo hicho kinazama,
Jua kishalala hicho.
tunaenda kuitafuta kesho hiyo.
Ningekuwa nini mida ya kufuturu.
Ndo mida yenyewe hii.
Mm.
So poa kaka, so poa. Nyie endeleeni kupambana kipande hicho.
Nina kitu nataka tukifanye iko kupitia live.
Eh.
Mada ni ya ku suggestion yangu ya kwanza ya kunanilia kuzungumzia masuala ya mahusiano.
Eh, sasa hiyo mwanangu tena kama hiyo si wage night au jioni hivi watu tukiwa tumetulia.
Jioni vile nini tunaweka nini tunapandisha watu wetu nane pale. Sisi tunazungumzia mahusiano.
Afu maisha yanaenda.
Mm.
Ah, mbona unaweza tukakesha? Mada hizo mwanangu hizo watu wanakeshaga ujue.
Nilikesha siku hiyo na mimi kama masiara.
Ah, hizo mada hizo kaka unaweza ukakesha.
Jana jana yenyewe nimelala saa 9 jana. Leo asubuhi nimeamka nasinzia tu kazini.
Ulikuwa live?
Live.
Ah, I say, mimi live nadhani si ni huu mwezi nadhani si ndo mara ya kwanza hii. Ingiagi live mara nyingi mwanangu.
Ah, mimi naingiaga live.
Eh, unajua ukiwa unajitahidi sana, ukiwa pia unajitahidi sana kuingia live ndo unapata watu wengi ujue.
Japo kwa kupitia live na mtu anakuwa anapata moyo wa kufuatilia.
Eh. Kwa hiyo mada mwanangu
So umeona akaunti ya Chuga ilivyokuwa chapu.
mapema sana. Chuga si yeye saa 2 si saa ngapi yupo. Oa. Sema naona Chuga pia kazi yake kidogo inamruhusu ujue.
Tunaweka tu timetable yetu. Eh,
Chuga kazi yake kidogo inamruhusu.
mbani.
Sasa kazi kama hizi za kazi za nginja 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 mwanangu nginja nginja uko live kweli?
So mtu kama
Ah, sasa utakuwa unatafuta tu kuibiwa simu. Na pia
wapige upige kelele tap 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 share live, watu watashangaa ni huyu mtu vipi?
tap tap mwanangu mtu uko ah, hiyo tap tap tena imetoka wapi?
Pale kazini kwangu pale kwa zamani pale
Eh.
nilikuwa naingiaga pale pale, si nilikuwa nimewazoea pale.
Mm.
Nikiendaga wananiita Mr. Tap Tap. Wow, Mr. Tap Tap.
Eh, mtu uko bize tu tap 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 tap. Ah, wanaweza kucheki watu wengine.
Mm. Wanacheka naona dogo vipi huyu?
Mbona tumuelewi?
He. Kwa hiyo
Mbona sasa hivi maji yametulia mwanangu?
moja imetulia hapo sasa hivi kusema utulie tupenduano hapo.
Eh, hapa sasa ndo unaweza kupata samaki.
Ndio mida ya ndobe giza giza linaingia na wao ndo wanakuja kufanya mawindo.
Ah, so poa mwanangu. Sasa hao madogo wanaokuja usiku sipati picha. Maana wenyewe wana moyo.
He.
Kuja kwenye maji kama haya ndugu yangu
Mvuvi ndio hivyo, mvuvi anatakiwa na roho ngumu, lakini sasa lazima utembee na silaha.
kwa ajili ya kukata.
Sababu si kuna maji, sometimes unakuta kuna machato maji.
Ah.
Mimi nikiwa nikienda kuvua lazima niwe na kisu mkononi, niwe na panga, niwe na kisu kingine kwenye mfuko.
Ah, Kumbe ni kazi ngumu sasa.
Akama ni kazi simple, lakini si ndo kujiami.
Mm.
Sababu juu mazingira kama hayo sometimes wadudu hapo.
Eh, kwenye maji kama humu lazima awepo.
Mm. Kwa hiyo sometimes vile vitu vinaweza vikakusaidia.
Eh, sema vitu kama hivyo muhimu mwanangu.
Huo mti hapo. Eh, hapo.
Usiku utakuwa live?
Usiku.
Eh.
Eh, leo tena Ijumaa, leo lazima niingie live.
Da, ise. Ngoja na mimi nijitahidi basi leo niwepo.
Poa, nitakushtua mnikipanda.
Haina no. Sio mwenyewe nitakuona tu. Mimi nikiwagapa muda wote nipo hewani.
Ah.
Kwa notification tu lazima nitaipata.
Poa basi ngoja nikaeke chaji maana 23%.
Ah, bora kwako ndugu yangu.
Wewe ndio unapumbulia mipira kabisa.
Mimi na 11 kaka.
Ah, kweli. Sasa mimi chaji yangu ya kijinga.
Tangia
Chaji yangu mimi ya kijinga natumia muda mrefu kujaa.
eh. Ah.
Kwa hiyo bora mapema nikajiwahi hapa.
Eh, simu mwenyewe najua nikiipeleka tu hapo mida kadhaa tu itakuwa tayari.
Hivi nikiandaa 600 napata pixel aina gani?
600.
Eh.
600 unapata mbona nzuri tu mwanangu. Hata zaidi unaweza ukapata hata zaidi ya hii kama ni zile used kutoka wapi, sio Dubai.
Mm.
Unaweza ukapata ukitaka full box kabisa, full box kabisa nadhani unaweza ukapata kama hii.
Full box.
Eh.
Ambao unapata 6 hapo.
Eh, sema sasa unajua uzuri wa hizi ni nini?
Eh.
Uzuri wa hizi zinashuka sana bei.
Mm.
Yaani ikitoka tu mpya bei yake inaporomoka sana.
Ah.
Japokuwa sasa hivi sijafuatilia kwa shilingi ngapi. Wewe jaribu kuingia nani hata mtandaoni, angalia bei zake zimekaaje sasa hivi. Lazima zitakuwa zimeshuka maana si kuna simu mpya zimedondoka tena.
Imetoka ile nini ile nini sio Google Pixel 7.
Ah, kuna simu wamezitoa wamefika hadi 10 kaka, 10 nadhani wamefika.
Eh, wameshafika 10 kumbe.
Eh, fuatilia kumbe. Ingia hapa fuatilia ndugu yangu.
Da, nitaingia baadaye kule sijafuatilia muda Google Pixel muda mrefu.
Eh, ndio maana nakwambia zishatoka sui 7 Pro tayari, sui 8 tayari, 9 tayari. Hapo 10 huko sasa hivi.
Da, kweli.
Ndio maana nakwambia yani itakuwa zimeshuka sana kwa hela hiyo unaweza kupata simu nzuri kabisa.
Poa poa.
Haina noma kaka, mimi ngoja nijikatae mida hii.
Poa.
Hapo.